Kwa hiyo wale walioungana zilikuwa ni zile serikali za wakati huo. Kwa hiyo ukitaka kuanza kuhoji jambo lolote lile, ina maana unatakiwa wahoji nani? Zile serikali mbili zile, kwa sababu ndizo zilizopelekea uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huwezi ukaihoji Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya nini? Juu ya ule muungano, kwa sababu yeye ni product, ni zao la hawa watu wawili, yani ni zao la hizo serikali mbili. Sasa unapo ni sana hapa unamhoji mtoto juu ya uzaliwa wake na uhalali wake, wakati uzao wake na uhalali wake unatakiwa uthibitishwe na nani? Swala la uwepo au kutokuwepo kwa hati za muungano sio issue, kwa sababu limetolewa ufafanuzi, zimeoneshwa na watu waliokuwa wameibeba hoja hiyo wakawa wamefanya nini? Sawa. Kwa hiyo hoja hiyo is non-starter, sio issue tena. Zilikuwa ni hisia. Unajua kuna hisia, hisia zinaendelea kuwepo na watu ambao labda kwa mambo binafsi mtu hataki kuyafanya nini, kuamini, lakini kwa sababu watu walikuwa hawaamini, hati hizo zikatolewa. Na mnakumbuka hili hoja iliwahi kujitokeza bungeni, si ndivyo?